Mimi nimemfuata Abiudi ili niweze kumfikishia taarifa ambayo inasumbua sana akili yangu na ninakosa amani mitaani kwa sababu yako mama. Kwa sababu wewe imekuwa gumzo sana mitaani.
Hicho ndicho kilichokuleta huku na kingine?
I say. Hapa mwanangu ameangukia kabisa. Yaani kama ni kuangukia, ameangukia kabisa, yani amekosa kila kitu.
Flora.
Vipi? Unaelekea wapi?
Kwani wewe ni nani? Maana usoni kwangu ni mgeni kabisa na unanijua hadi jina langu.
Sijali. Utanijua tu. Vipi kakako Abiudi anaendeleaje?
Sawa mama, lakini tambua mimi ni baba mkwe wako, na matatizo yote unayoyafanya huko mitaani na kuingiza wanaume humu ndani mwa mwanangu Abiudi inaniuma sana. Mimi kama baba mkwe wako naumia sana.
Sasa labda tu niwe muwazi, kama unaona kuna wanavyofaidi wanaoingia humu ndani, basi nawe choma ndani.
Se, hapa nimekwama kabisa. Mwanangu wewe ndio kunijibu hivyo? Wewe mkamwana wangu.
Hadi kakaangu namfahamu.
Basi wewe nenda. Najua unaondoka sokoni kufanya maemezi yako. Tatafuta muda tutaongea.
Ndio maana mwanangu anahangaika, anakosa amani kabisa. Anakosa amani. Ni sahihi kabisa yale unayoyasikia mitaani, na ndio unayomfanyia. Ndio unayomfanyia kabisa. Usingeweza kuniambia mimi baba mkwe wako kwamba choma ndani. Mimi baba mkwe wako kweli? Aise, dunia imeisha kabisa.
Wewe baba. Kumbe baba mkwe.
Kwani ulikuwa utambui?
Nilikuwa sijui.
Amezaliwa na jiwe mwanangu.
Ungekuwa baba mkwe ungekuja kuropoka maneno nao ropoka hapa.
Chozi la moyo, chozi la
Nisikilize wewe mzee. Nishakusikia na nishakuelewa, unaweza kaondoka. Na ukiendelea kukaa hapo itakuwa unahitaji uchome ndani.
Poa, sasa sikia. Ifuateni hivi.
Chozi la moyo, chozi la moyo, oh moyo, chozi la moyo.
Sasa sikia niwaambie. Mshikaji mwenyewe ndo kama huyo hapo unayemuona. Sawa? Anaonekana kama ngosha fulani hivi. Alafu mshikaji ana dili la mamilio. Kimazingira ni kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Nielecho.
Bila shaka mmefika muda mwafaka.
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
Mwenda, siku zote zilikuwa uko wapi na kilingeni kwa sikuoni?
Nisamee mkuu, hapa si mahala sahihi.
Unamaanisha nini? Unanizuia kuongea popote unapotaka mimi?
Nisamee mkuu.
Na wewe, mbona simuoni Fododido? Yuko wapi?
Mkuu alinipatia taarifa ya dharura.
Sawa, nisikilizeni. Tanisikilizeni kwa makini. Usiku huu wa leo nahitaji uone Elisha tule nyama yake.
Chozi la moyo.
Mke wangu, naomba nisikilize basi tafadhali. Naomba turudi nyumbani.
Shibabu mwana.
Nisikilize.
Shibabu mwanangu. Shibabu.
Naomba nisikilize tafadhali.
Mkuu, mbona hivyo? Tutamlaje mshirika mwenzetu hali ya kuwa mkuu hajui hilo taarifa?
Ondoa shaka kuhusu hilo jambo, ondoa shaka. Huyo mkuu ambaye unamzungumzia, yeye ndo amenipa hii taarifa nifanye hivyo, na bila shaka unamjua Elisha jinsi alivyokuwa mbishi. Ule ugalalizi wake, yale matamshi yake anapandisha mimi sauti. Nimeamua kumfanya hivyo, na ndio maana taarifa zimetoka kwa mkubwa wetu, akasema kabla ya mtoto wake lazima kwanza tumle yeye. Nadhani mnanielewa.
Sawa mkuu.
Naona mazingira hayaruhusu, naomba muondoke.
Sasa.
Nuriat, mtoto wa pili wa Malikia, Malikia wa majini. Nimekuona ukiwa unafanya mazungumzo na mdogo wangu Flora. Kwa masikio yangu nikakusikia ukisema kwamba utamtafuta wakati mwingine kwa mazungumzo zaidi. Unachotaka kumwambia Flora wewe ni nini?
Sina nia mbaya na wala sina kitu kibaya cha kumwambia, bali ni katika harakati za kukusaidia wewe.
Wa Masela, mimi naona imeshakuwa changamoto. Wa tumeshahangaika sana, lakini sioni kinachoendelea. Mi hadi nafikiria pesa tumrudishie bosi, au nyewe mnasemaje?
Hivyo unachokiongea unajisikia kweli? Au unaongea tu mradi uzungumze? Kwa kazi gani ngumu? Tumeshafanya kazi nyingi. Hii kazi ndogo ndio sababisha turudishe pesa? Hapana, hicho kitu umechokizungumza mshikaji wangu hata sijakielewa. Yaani sijaelewa kabisa hata kidogo.
Kwa nadhani tutafanyaje?
Oa wanangu. Oa. Mimi na wazo wanangu.
Wazo gani?
Najua hizi pesa tulizopewa hizi tunaweza tukazitumia kwa njia ya kushawishi wanawake.
Mimi pia nguvu zangu zinajitosheleza sana. Ujio wenu wote na utambua. Toka umefika siku ya kwanza mimi nilijua ujio wenu. Ni sawa mmekuja kwa ajili ya kunisaidia mimi, lakini tambua kwamba mimi nguvu zangu zinajitosheleza. Mimi ni sawa na kinyonga. Kinyonga ambaye akikaa kwenye rangi ya majani lazima fanane na majani. Akisimama karibu na rangi nyeupe lazima itafute rangi nyeupe. Akisimama na rangi nyeusi lazima itafute rangi nyeusi. Kwa hiyo acha kusumbuka sana.
Si tuko watatu. Mimi nadhani kati yetu kuna mtu anaweza kubahatika kumpata. Alafu tukishampata tumpelekee boss kuliko tumrudishie fedha.
Wa hilo bonge la wazo hilo.
Kweli?
Sema hapo umetisha mwanangu. Tisha mwanangu.
Umemwona yule? Watu na huyo huyo.
Unajua kama unahangaika sana? Unajua kama mwanamke anakutesa sana? Hivi kwa nini upole wako unapitiliza? Unajua kama tunakutegemea sana, nguvu zako ni za thamani sana kwetu, na ndio maana tunakulinda. Kwa nini upole wako unapitiliza kiasi hichi?
Nisikilize. Yale ni mapenzi, na mapenzi yana utaratibu wake, na kila mtu ana jinsi ambavyo amejitengenezea katika kumpenda mtu. Mimi vile ndivyo ambavyo nimempenda Fatuma. Yule ni mke wangu mimi. Mapenzi nayompenda mimi nimeyatengeneza mimi. Anachokifanya Fatuma mimi nakijua. Siku zote mwanadamu ameumbiwa makosa, mwanadamu ni mtu wa kukosea. Nisikilize, upole wangu najua ni kipi nilichonacho ndani ya moyo wangu. Nyinyi wote mnajua kwamba ni kipi kilichopo ndani ya moyo wangu ambapo sistahili kuwa mkali hata siku moja. Natakiwa kuwa mtu mwenye busara, lakini hasira zangu nazitambua. Nisikilize, yule mimi nipo kwa ajili ya maisha yake. Nampenda sana, lakini pia nipo kwa ajili ya maisha yake, kwamba mimi ndo nimeteuliwa kwa ajili ya kumlinda. Nuriat, mwambie mamako na wengine wote, hii kazi nitaimaliza mimi mwenyewe.
Abiudi, sawa, nimekuelewa, lakini hakikisha unakuwa salama. Hakikisha unakuwa salama.
Sawa.